Karibu Tuzo Online.
Wakati Simba inaelekea Zambia, kile kigoma ambacho huwa kinapigwa kwenye kispika hakijaachwa nyuma, na leo tupo na wale ambao huwa wanahusika kupiga piga vifaa pale. Yeah, crew kama unavyoiona hapa imekamilika kweli kweli. Eh bwana, mambo vipi ndugu zangu? Kwema?
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu kama kawaida.
Fresh.
Tuko fresh kabisa, haina kufeli.
Imekamilika.
Eh bwana, tuanzie hapa, mnaelekea Zambia, lakini kama kawaida yenu Kigoma kimekuwa maarufu sana kutokana na namna ambavyo huwa mnafanya kwenye matukio mbalimbali. Mnaelekea Zambia, kwanza mmejipangaje?
Sisi kama kawaida yetu kwa Tanzania hii au Afrika Mashariki na Kati nzima, ukizungumzia Simba kuhusu swala hamasa, yani kwamba tunaongoza, na Simba bila ya hamasa bado hajasimama. Kwa hiyo ukizungumzia hamasa yenyewe, ukizungumzia neno hamasa, hata wengine wanaiga tu, sisi ni kawaida yetu. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwa ajili ya kuihamasisha timu yetu, hatuna kufeli na hatujawahi kufeli. Kwa hiyo ni lazima tufike huko twende kuhamasisha timu yetu. Kama unavyoona chombo zimetoka zote mbili na bado watu walikuwa wanamiminika. Kwa hiyo ni kwamba tunaokwenda ni wachache kuliko wanaobaki, lakini hawa wachache tunaokwenda maana yake ni kama wote ambao tunakwenda huko. Kwa hiyo hamasa ni kama kawaida, haina kuferi. Tuna imani kubwa kwamba tunakwenda tunarudi na ushindi. Sisi kama wachezaji wa 12, maana yake tunapohamasisha timu yetu na mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwenye hili hakuna shaka, ina maana Watanzania wote wanajua kwamba Simba inakwenda kufanya nini na wana hamasa tunakwenda kufanya nini. Kikubwa ni hamasa, hilo hatuna shaka nalo.
Bwana, mimi nimewahi kusikia nyimbo zenu nyingi sana mnavyokuwa mnapiga Kigoma. Sijawahi kusikia mkiimba akapela kidogo. Naona nione vibe lenu mko fresh, mnaweza mkapiga akapela kidogo tusikie.
Akapela hapa haina shaka kwa sababu tupo na mtaalamu wa uimbaji, maana ukimzungumzia King Faida, kuzungumza na bwana ndio wenyewe hawa, sisi wakiimba sisi ndio tuna yani. Kwa hiyo bwana hivyo dawa hapa haya sisi tuna
Tupe akapela kidogo tupate wimbo kujua vibe liko fresh kuelekea Zambia.
Hata kama wapo kwao, hata kama nakwambia Jumamosi hatutoacha salama jamani, Jumamosi acha hii Jumamosi
hata kama wako kwao, hata kama wako kwao, hatutoacha salama, hatutoacha salama, hata kama wako kwao, hata kama wako kwao, hatutoacha salama, hatutoacha salama.
hata kama hata kama nakwambia Jumamosi hatutoacha Jumamosi. Ai bwana, yani
Bwana, nimependa sana. Kumbe Kigoma kile kinaongezea galaza tu, lakini namna ambavyo sauti inatoka ni vile vile.
yani kwamba sisi ndio kazi zetu, kwa maana sasa hivi tunamaliza hata karibu miaka 15 tupo katika jambo hilo. Na ndio maana hata King Vuvuzela hapa akakwambia kwamba ukizungumzia hamasa kwa Tanzania hii ya Afrika Mashariki na Kati kwa timu zetu hizi lazima utazungumzia Simba, kwa sababu tuna miaka mingi sisi tunavyotuona tupo wadogo, si wengine tumwakuta mablaza kama hivi Blaza Mau nimemkuta mpaka leo mimi nipo hapa. Kuhusu hamasa yani Simba da, yani hao wengine wanajaribu tu.
Zamani sana na sisi wengine, huyu kanikuta mimi na mimi nani nimekuta kina Muchacho nao amewachia wengine kidedea na hivyo.
Wanajaribu.
Kwa hiyo tunaenda hivyo na sisi tunaenda tutawaachia wengine, Simba itaendelea vizuri mbele.
Alafu kingine mimi nimalizie, yani Zambia tunaenda kutia hasara mbili. Hasara ya kwanza ni kuwafunga wale mabwana. Hasara ya pili, sisi kama washangiliaji wana hamasa tunaenda kuacha nyufa kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa. Yaani tuwaachia nyufa kwenye majukwaa, tutachimba kweli. Ataimba huyu bwana afu sisi tutachimba, yani tutachimba kweli. Tunaenda kuacha nyufa pale.
Nguvu ipo ya kutosha.
Ya kutosha mzee, unatuonaje?
Haina kufeli.
Tumeshiba, unatuonaje kwani?
Unaona na unavyoona maana kumekamilika kweli kweli.
Unatuonaje kwani?
Hata rais wa hamasa nipo, maana yake yani huko nyinyi mtaona na nyinyi, maana nyinyi tupo wote mtaona kitakachoenda kufanyika. Haina kufeli. Kwa hiyo yani ni kwamba mambo ni moto moto. Tunatamani tufike yani hadi tupaye tufike na yani Jumamosi we kesho mambo yaende.
Bwana, mnaenda ugenini, sio mara ya kwanza kwenda ugenini, mliwahi kwenda Malawi, na Uganda, kote huko mlifanya vizuri. Mnaenda Zambia kwa mara ya kwanza, tutarajie kuona pia kunaweza kukawa kuna wimbo hata mpya huko, mzee wa kutunga.
Nyimbo zipo nyingi, kwa maana sisi ndio kazi zetu kuimba, lakini kwa maana sisi hatushangai. Kama unakumbuka tumeenda pale Big Bullet Malawi pale tumempiga pale Big Stadium, tukaja hapo wapi Uganda tukawafunga wale Vipers tukawafunga. Umeona bwana, na hamasa liko kubwa. Kwa hiyo sisi hapa nyimbo zezi tunazo. Tena zipo nyingi yani.
Za kutosha yani. Ndio wale wale wana
Bwana,
Wana Simba, wana Simba, wana anafanya yake,
Simba, wale wale wana mukisikia kelele mnyanya nya jambo nasema kelele mnyama na ukisikia kelele wewe mnyama na jambo nasema bwana, yani
mnyama anafanya yake, mnyama anafanya yake.
Kumbe nyimbo zinaenda bila hata kuwa na Kigoma.
yani kuimba tunaimba, lakini ngoma muhimu kwa sababu ngoma ndo zinaleta vibe.
Wimbo
Kwa maana bila kuwa na ngoma huwezi kuimba vizuri, na huwezi kuimba vizuri kama huna ngoma. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinafanyaje? Vinaingiliana. Ila kikubwa sisi tunachoomba Mungu atujalie tutoke salama, tufike salama, alafu sasa huko ndo tutajuana nao.
Afe kipa afe.
Yani sisi yani hapo hatuangalii mtu. Zamani ndo tuko tunauoga ugenini, hatupo ugenini, lakini sasa hivi mbona tunawafunga kwao, sasa hivi tunapata sare kwao. Sasa unafikiri tunaogopa kitu gani? Tushawaweza yani.
Utofauti wa safari ambazo mmezifanya mwanzo na hii ya Zambia uko wapi?
utofauti huwezi kusema utofauti kabla hatujakwenda, lakini kuzungumzia kwamba naam, okay.
Yaani kwa namna ambavyo mmejipanga.
Sasa ni kwamba safari hii maana yake mwitikio wa watu kwanza wa wadau ni yes, maana yake kumekuwa na ushirikishwaji ambao umekuwa wazi, maana yake sasa uhuru, kumbe mimi na kwa hiyo hii ni dalili ya iliyopita. Naam, kwa hiyo hili ni kwamba sasa mwitikio ni na ndio maana hata wengine huko wanaiga kutoka kwetu. Kwa hiyo huu mwitikio wa Simba sisi ndio maana kwamba ni kawaida yetu. Kwa hiyo ni kwamba sasa tunachokwenda kufanya kule safari naamini ni kikubwa zaidi, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda, miaka inavyokuja, Simba zidi kufanya vizuri, ndio maana sisi hatushangai hili. Wenzetu ndio wanashangaa. Maana sisi kwetu ni kawaida, wao kwao ni jipya. Ni washangaa, sisi ni kawaida. Kwa hiyo ila safari hii maana vibe ni kubwa zaidi na zaidi na zaidi.
Hivi kuna ule wimbo mnaimbaga kusema wameiga nini na nini? Ule wa kuiga, maana umesema hapo wengine ndo wanaiga ila nyinyi wataalamu. Kuna wimbo fulani huwa mnaimba wanaiga.
Da, ni kweli wao wanaiga, ni kweli wanaiga. Lakini sisi hapa ndio waanzilishi, yani tunarudia tena, sisi ndio waanzilishi. Ndio waanzilishi yani. Kwa sababu wao hata ukiangalia wenzetu au timu zingine wanatumia sana mabenibati yale. Lakini sisi tunatumia kacha yenyewe yani asilia kabisa. Alafu vitu tunavyofanya sisi yani, wewe hata ukienda nyumbani ukiweka tu kwenye redio, ya unasema kabisa hapa kweli kuna waimbaji, hapa kuna wapiga ngoma. Umeona bwana. Lakini hao wanaoiga hao sisi hatuwashangai.
Kawaida.
Kawaida.
Bwana, tukianza hapa kwa namna ambavyo unatazama kikosi cha mnyama, mna uwezo wa kutoboa Zambia ugenini?
Swala sio, yani sio kikosi tu. Yani kwa Zambia nikuambie walitusumbua Zanaco akina Anumba Mumamba. Lakini waliobaki wote sasa hivi kuanzia hapa Dynamo, sijui Zesco, sijui wengine Nkana, wote umeona wenyewe yani tunapiga kwao, tunapiga nyumbani. Yaani kifupi bro nikuambie Simba kwenye mashindano haya ya kimataifa. Hapa nyumbani hapa tu ndo kuna manjegeka kwenye ligi ya ndani hapa. Lakini huko kimataifa huko kwenye haki huko Simba hana sehemu ambayo atapata shida hata siku moja. Ndio maana unakuta hata sisi hapa tumetoka safari za swali fulani kwamba safari hii na nyingine utofauti yake ni upi? Umeona kabisa hata mwamko sasa hivi. Safari ya kutoka hapa kwenda Zambia ni kilomita nyingi sana, na pia nauli kwa maisha ya Mtanzania kawaida 200,000 ni hela kubwa, lakini kwenye jambo la Simba inakuwa sio hela kubwa, na ndio maana unakuta watu wengine wamekosa magari hapa. Tuna uhakika na timu yetu, tuna uhakika na Simba inakuwa bora kila mwaka, lakini mwaka huu ni bora zaidi. Kwa hiyo tuna uhakika na huko tunakoenda. Tumecheza na wale Power Dynamo kwenye mechi ya Simba Day tumewafunga, ila hatuwezi kuhesabu kama tuliwafunga kwa sababu ile ni tamasha. Tunaenda kupambana, lakini tunachoamini tunaenda kushinda kule, tunakuja kumalizia shughuli huko.
Bwana Blaza, hatujaongea naye muda mrefu, pengine kwa upande wako unaonaje namna ambavyo kikosi kipo kwa hivi sasa?
Kikosi kizuri, kikosi kizuri. Shukuru uongozi wangu wa kujipanga katika kufuatilia hii masuala ya safari mpaka mipango imekuwa salama. Basi hapa tulipo tayari imekamilika safari. Tunachoomba ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu atufikishe salama katika safari yetu, twende kule tukahamasishe timu yetu. Lakini mimi naiamini timu yetu kutokana na usajili uliofanyika, haijawahi kutokea hapa usajili kama huu hapa toka tuanze mimi kuijua Simba, kwa sababu siwezi kuzungumzia hapo nyuma hapo. Toka nianze kuijua mimi Simba sijaona usajili kama huu. Kwa hiyo usajili huu nimeona bora zaidi kuliko usajili mwingine wowote hapa. Kwa hiyo mimi nina imani na timu yangu, naweza kupata matokeo. Ingawa mpira ni dakika 90 sawa na mambo yote kinachokatokea, lakini mimi naiombea Simba ipate ushindi katika mchezo huo ndugu yangu.
Bwana, wenzenu wamekuwa wakisema kwamba nyie mmejaza mabasi mawili lakini wao Wana zaidi ya mabasi 30 ambayo yanaelekea kule Rwanda, na wamesema kwamba pengine nyinyi mmeshindwa kufanya kile ambacho wao wamefanya.
Hapo kwanza bidi nicheke kidogo, maana hapo nikicheka hapo namkumbuka semaji langu la kimataifa, maana huwa anacheka sana ukimwambia kitu ambacho kina yani kina bana, huwa anacheka chako hicho. Maana yake ni kwamba kama nilivyokuambia, sisi tunafanya uhalisia wetu. Angalia utofauti wa mtu na mtu anayefanya uhalisia wake. Simba anatoa gari za klabu, sawa, hakushindwa kuweka hivyo magari mengi mengi mengi. Wanatoa daladala, wakichukua daladala weka peleka. Simba imetoa, huo ndio wake, ni ukweli.
Kumbe daladala wanachukua.
Sasa unaambia unatoa gari 60, si unatoa gari 50, vipi wapi kwa wapi? Simba imetoa magari yake ya klabu. Tungetaka kama kwamba sasa tuweke kila aina ya gari yote, gari. Simba hata gari 300 basi tungepanga, kwa sababu kuna watu wamekosa nafasi, lakini tumeweka gari hizo, maana hizi ziende zikatoe nani support kwa utaratibu. Simba ni timu ambayo kwamba tuko tofauti na wao. Ndio maana nikwambie kitu kimoja tu, hichi kishike sana. Simba anafanya uhalisia wake. Simba haigi. Kwa hiyo hao wao wanaoiga lazima waone, lazima wajinasibu sana. Sisi tunafanya uhalisia wetu. Kwa hiyo Simba yupo kwenye uhalisia wake. Ndio tofauti yetu sisi na wao. Hilo ndio naomba ulifahamu.
Bwana, mimi nataka mjitambulishe wote, lakini mwisho mtuache kwa kionjo wakati mnaelekea Zambia. Blaza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mau Kambangwa au ukipenda Mau Jezi ndio jina maarufu.
Wewe kwenye Kigoma unafanya nini?
Kwenye Kigoma mimi huwaga nafanya hamasa tu, nacheza, nafanya wenzangu wakinipa laza, wapigaji wangu wakiimba, mimi nakuwa nacheza ile na chinja yani. Kama alivyosema jamaa yangu mara kwanza, tunatia nyufa nani viwanja vyao, tunaruka ruka kimasai nini hivyo, yani haina kufeli, haina kuchoka, mwanzo mwisho. Si goli tunaulizia baadaye nani kafunga fulani, tunaendelea, ndio hivyo.
Unarudi tena kumbe kuna goli tayari.
Kumbe kuna goli tayari na tunaendelea.
Mzee wa mashairi.
Bwana, mimi naitwa Juma Baraza Ramadhani alimaarufu Machumchumu. Lakini mimi niseme kitu kimoja blaza, maana tumshukuru kwanza msemaji wetu awali ya yote ya Ahmed Ally Chiko, semaji la CAF, kwa sababu yeye ndio kaja kuleta mwamko huu kwamba watu tunatoka tunaenda kwa support timu yetu popote ilipo pale, anapambana kadiri ya uwezo wake. Kwa hiyo jalia afya njema na mambo yake yamwendee, na Simba aendelee kufanya kazi.
Sawa, ehe.
Mimi kwa majina naitwa Bwana Abdurrahmani Omari almaarufu King Vuvuzela. Hutakosea ukiniita rais wa hamasa Simba Sports Club. Mimi nikiongezea jambo kidogo hapo alipozungumza ndugu kwamba yani huwezi ukahitaji hamasa pasi kumtaja Ahmed Ally na Bwana Chiko. Maana yake hamasa ipo, lakini yeye ndio amekuja akaileta kwamba kuunganisha kundi la wanahamasa. Kwa hiyo maana yake tupo kwenye mfumo. Kitu bila mfumo hakijakwenda. Kwa hiyo lazima tumpe maua yake. Bwana Ahmed Ally amekuja ni tofauti na wamepita wasemaji wengi, lakini huyu bwana amekuja na mfumo ambao kwamba wote tupo nyuma yake na kila mmoja anaenjoy. Kwa hiyo hili lazima Bwana Ahmed Ally tumpe maua yake.
Bwana, niite Kikuji Chuma au mapafu ya mbwa. Mimi niko kwenye kitengo cha kuchimba, niko na rais wa hamasa hapa. Mimi ndo naenda, yani nakuhakikishia kwamba ule uwanja tunaenda kuutia nyufa. Nyimbo za huyu bwana, nyimbo za pacha wake anaitwa Faida, zinafanyaga huwa hatuchoki. Ukisikia mapafu ya mbwa ndo mimi Kikuji Chuma. Sichokagi, muulize huyu hapa.
Haina kufeli kabisa.
Haina kufeli.
Bwana, tumalize na kionjo cha mwisho basi.
Woyo woyo woyo.
Woyo woyo woyo.
Woyo woyo woyo.
Woyo woyo woyo.
Wana Simba wote tuungane, atayecheza na Simba
Tuungane Simba tumfunge,
Simba wote tuungane, atayecheza na Simba.
tuungane Simba tumfunge.
Wewe nakwambia Jumamosi, anakwambia Jumamosi.
Hatutoacha salama, hatutoacha salama.
Haya waamini, waamini,
Hawaamini macho yao, hawaamini yao, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao.
waamini, wapinzani waamini, waamini, wapinzani waamini, waamini. Woyo woyo woyo, oya oya, wana Simba oya,
Oh, woyo woyo woyo, oya eh, oya eh, mnyama na unguruma, mnyama na unguruma, mnyama na unguruma.
Simba oya, mnyama Simba na unguruma, mnyama Simba na unguruma, mnyama Simba na unguruma.